Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Another thing that forced God to decide
Jambo la pili ambalo linamfanya Mungu aamue is what you call the mercy.
ni rehema zake. Palikuwa na mtu baba mwenye watoto wangapi?
There was a father with two sons.
Huyu mmoja akaenda kwa baba, huyu mdogo tena Biblia inasema na mdogo akaenda kwa baba yake.
The young one went to his father and he said to his father, "Give me the portion of my inheritance."
Akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali yangu. Alafu from nowhere baba hakumuuliza A wala B, akampa.
And out of nowhere, the father never asked anything, but granted.
Na yule kijana akachukua, akaenda akatapanya zile mali kwa ukahaba.
This young man took his wealth and he wasted it in a life of fornication.
Akaharibikiwa, pakawa hapana mtu wa kumpa kitu.
He was destroyed. He went bankrupt. There was no one to help him.
Do you know that picture is a picture of the church today?
Unajua hiyo ni picha ya kanisa siku ya leo.
Through mercy, you can cry to God.
Kupitia rehema unaweza kulia kwa Mungu.
God, I need work.
Mungu, nahitaji kazi kwa ajili ya rehema zako.
For your mercy, show me work. Na Mungu anaamua kupa kazi.
Nionyeshe kazi. Na Mungu can decide to give you work.
And later, anajua kabisa utamkosea kwa kazi hiyo hiyo.
Na baadaye he knows for sure you will sin against him.
Iliwezekanaje baba kumpa mtoto asiyekuwa urithi?
How possible to give inheritance to a child?
Kwa sababu tunasoma maandiko hapa, baba ni tafsiri ya Mungu, mwana ni tafsiri ya watu wake.
Because read the scriptures, the father means God. The son is the meaning means children.
Na mwana anaenda kwa baba, anamwambia baba, nipe urithi wangu.
And the son goes the father.
Na baba amuulizi hujakuwa, anaamua kumpa. It's true, God can decide to give you things by his own mercy.
Ni kweli Mungu anaweza kukupa vitu kwa ajili ya rehema zake tu.
Though you are not growing,
Hata kama hujakuwa,
though there is a dimension hujafika, lakini kwa huruma anaamua kukupa.
hata kama hujafikia kiwango fulani, but his mercies can give to you.
Kuna saa unalia na Mungu unamwambia baba, naomba nifanyie hichi kabisa.
There are times you cry to God, God, do this to me.
Lakini Mungu akikuangalia anajua hujakuwa.
But when God look at you, he says, you are not yet grown.
Maombi uliyoyaomba ni ya kitoto.
Your needs are childish.
Lakini kuna wakati Mungu anaamua, can you take it?
There are times God decide, okay, pokea.
And you are matured.
Na wewe bado hujakomaa.
Do you know why your brain will force you to go?
Unajua ubongo wako utakwambia uende wapi?
Si usome, umesoma hapo. Akili yake ilimtuma kufanyeje?
Umesoma. The man asked him to.
Watu wangapi wametapanya baraka za Mungu?
How many people has embezzled the blessings of God?
So by his own mercy, he allowed to give him.
Kwa rehema zake tu aliamua kumpa.
And I can shock you.
Naweza kukushangaza.
The same key forced the father to give the son is the same key for the father to accept the son.
Funguo hiyo hiyo. Funguo hiyo hiyo iliyolazimisha baba kumpa mtoto ni funguo hiyo hiyo iliyolazimisha baba kumpokea tena mtoto.
Kwa rehema, mwana ambaye hajakuwa alipewa urithi.
By the mercy, the son not grown inheritance.
Na hata alipoenda kuharibu, kwa rehema aliporudi baba alimpokea. So mercy was a key.
Even after the fall. Hivyo rehema ilikuwa ni funguo.
So Mungu hakuzuiwa kukubariki,
Fall. So God did not stop to bless you.
hakuzuia kukuinua, hakuzuia kukufikisha popote anapoweza kufikisha kwa rehema zake.
Did not stop not to lift you. Did not hesitate to take you where you want by his mercy.
Ndivyo hivyo hivyo ulipokosea, bado amenituma kama kuhani wake nikwambie yuko tayari kukupokea.
In the same way, when you err, he sent me the priest. He's ready to receive you back.
Yule mdogo, mimi nilifikiri hata anasema yule wa pili, anasema yule mdogo. Ukiona Biblia inatofautisha mkubwa na mdogo, the emphasis here is maturity and unmaturity.
When the Bible differentiates the elder and the young, the difference is about maturity and not having maturity.
Anasema yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali.
Say the young one told the father, God, give me a portion of inheritance.
Yamkini kuna watu wengi, haya ndio maisha mnayoyaishi sasa. That's the life you are living right now.
Ndio maisha ya watu wengi.
You are living the same life.
Tunaishi maisha kama hayo.
Yule mdogo anamwambia baba, nipe sehemu ya mali yangu.
The young is telling the father, give me the portion of inheritance.
Halafu tunashangaa eti kirahisi tu akagaiwa vitu vyake.
And simply, he was given the inheritance.
What forced that man to do that? Wewe unafikiri Yesu alikuwa anafundisha ili kwamba usikilize leo story?
Nini kilimfanya baba huyu?
No, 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 no. Na in fact ili andiko linaonyesha picha ya Mungu Baba na watu wake.
This scripture shows the image of father and his people.
Kwa tafsiri ya andiko hili ni wazi ya kwamba Mungu anaweza kukufanyia vitu kwa rehema zake.
By this scripture show that
Ni kweli kabisa kiwango cha elimu yako hakitoshi.
God can do things by his mercy. Truly, your level of education is not satisfactory.
Na saa zingine hata kiwango cha kumjua hujafika hata.
Sometimes
Angesema asubirie ujue anachotaka ujue. Oh my God, kuna watu mtapokea vitu na miaka 80 hapa. Na mvi ndio utaona kinatokea. Maana yake kwanza unajitahidi wiki moja, baada ya wiki ijayo unakuja tena ubustiwe kwanza fire, unyanyuke sasa mimi bibi yake, unawachiwa ndio unaanza tena moja. Sasa naanza na Mungu, naanza na Mungu, naanza na Mungu, naanza na Mungu. Baada ya mwezi tena fire, unanyanyuka raka shata, nimeamka, nimeamka, nimeamka. Tunakuona hapa, hey, haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe una wokovu wa kifafa. Bado Mungu anaamua,
the Lord God decides and say, let us just help him.
anasema tumsaidie, tumpe.
Let's give it.
Ingawa hajakuwa, tunajua akishavipokea.
Although he's an infant, we know.
Watu wengi walimuomba Mungu kazi, walipopata kazi hawakuwahi kukanyaga kanisani tena.
Many people are asked a job from God, but after they were employed, they never came to church.
I'm busy, I'm busy, I'm busy, I'm busy, busy, I'm busy, I'm busy. Yeah. Unajua mafaili yamezidi, yaani na kazi. Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua. Mimi nataka nikujibu kwa nini ulikuwa unafikiri utaokolewa kwa haki yako. Nimekwambia haki yako ni ya muhimu na nasisitiza.
I'm saying that your righteousness is important.
I am not misleading you, but you need to remember God decided even for his own mercy.
Lazima ukumbuke the father.
Okay. Wangapi ni wababa hapa? Nyosha mkono.
How many fathers are here?
Mtoto wako ana umri gani? Hebu simama.
How old is your child?
Mkubwa na miaka 14.
Okay, leo anakufikisha nyumbani. Una magari mangapi?
Mawili.
Okay, anakufikisha nyumbani anakuambia baba, tulivyoishi inatosha. Ninaomba urithi wangu.
I want my inheritance.
Ngumu kumpa.
Ngumu, lakini mwangalie yule baba alichofanya.
It's hard to give. But see what that father did.
Akamgawia, alafu akanyamaza kimya.
He gave and he remained quiet.
Na kajamaa kwa sababu akaja kuwa, kakachukua kakaenda kutapanya kwenye uovu.
And because this boy was immature, he took and spent in adultery.
I have to tell you this very important.
Inapaswa nikuambie jambo hili la muhimu.
Sometimes allow the mercy of God
Wakati mwingine ruhusu rehema za Mungu iamue kwa ajili ya maisha yako.
to decide over your life. Baba, unajua
Mercy of God. That you know,
nimetoa, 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 nimetoa.
I have given. Oh, I have given, Daddy.
Oh. Nilitoa nikaishi kwa imani tu.
I gave all and I lived only in faith.
Nilikujaribu eti.
I tested you.
Na ndio maana ukishaanza kuona Mungu wako ni wa kumpa ili akupe, utakuwa discouraged.
And that's why when you see that your God is you give and for to give you back.
We give to God is not because we expect him back.
Hatumpi Mungu ili tupokee.
We give because we love him.
Tunampa kwa sababu tunampenda.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Unachotoa kwake ni mbegu,
What you give to him is a seed.
lakini anajua namna ya kulipa.
But he knows how to pay back.
Na kuna vingine atavilipa wala hutakaa ujue kwamba ndio analipa.
And there are other things you pay back without your knowledge.
You will never know that.
Hautajua.
Niliwahi kuwafundisha siku moja wale watu ambao wanaotesha.
I once teach one day when you sow maize,
Wangapi ni wakulima hapa? Unaotesha mahindi, alafu ukishaotesha mama, kila siku unaenda kufungua. Kila ulichokiweka unafukua, unaangalia zimeanza kuota au hazijaota. Unafukua kila siku unafukua, yatakaa yaote? Hapana. Mkulima yoyote huwa anashtuka tu asubuhi, mche umetokea.
any farmer only surprised in the morning that the seed has germinated.
Baba akampa mwanae urithi ambaye hajakuwa.
Father gave the son inheritance that is not matured.
Najua uko hapa ama unanifuatilia, unaniambia mtumishi, mimi simjui Mungu kivo.
I I know you are here. Or maybe you are following me. You say, Evangelist, I don't know God that much.
Kwanza viwango unavyomhubiri Mungu ni vya hali ya juu sana.
After all, the dimensions you preach, God is too high.
Mpaka nifike hapo ndo kuna vitu Mungu atafanya.
Until I reach there, God will do certain things.
Na unasema evangelist, mimi sijui, nahitaji labda, nahitaji kwanza kukata miaka 20 kwanza, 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 kwanza.
And you say, Evangelist, I don't know. I need maybe 20 years. Maybe I need 20 years.
Niko hapa kukuambia there is a key for you.
I'm here to tell you, kuna funguo kwa ajili yako.
There is a key of mercy of God.
Kuna funguo ya rehema. Rehema za Mungu.
Watu wote walioona ya kwamba hawana viwango vya kustahili kupewa hawakuwa na maombi mengine, walilia mwana wa Daudi unirehemu.
Many people who are not worthy, they have no other prayer. They cried, the Son of David, have mercy on me.
Walilia wakasema mwana wa Daudi unirehemu.
They cried out, Jesus, my education is not enough.
Elimu yangu haitoshi, kiwango changu cha kukujua hakitoshi, maisha yangu ya kutembea na wewe hayatoshi, lakini mwana wa Daudi
My level of knowledge too is not enough. My life is not sufficient. But the Son of David, have mercy.
unirehemu. Na kilio hicho hakijawahi kudharauliwa hata siku moja.
And that cry has never been despised, even a day.
Hata siku moja Mungu hawezi kudharau.
Not even one day. God can't despise.
Usiseme nimeingia kwenye kanisa leo mtumishi, sijui hata Mungu wako atanisaidiaje.
Don't say, I got in the church today, evangelist. I don't know how your God will help me.
Mambo unaohubiri ni magumu sana, ni mazito mno.
The things you preach are so hard. These are tough things.
Mimi sijui naanzia wapi, sijui nianzie toba ipi niishie ipi, sijui nianzie wapi.
I don't know where to start from. I don't know which repentance to begin from. I don't know where to get started.
Hayo yote nakwambia ni ya muhimu, lakini nakukumbusha neno moja, there is a door of mercy where God can decide for you.
All the things that is important, but I remind you one more day. Kuna mlango wa rehema ambapo Mungu anaweza kuamua kwa ajili yako.
Are you think it's impossible?
Je, unafikiri haiwezekani?
That's why there is a gate of mercy.
Kwa sababu hiyo kuna mlango wa rehema.
And the last one is the love of God. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
For God so loved the world. For
Maana yake ni nini?
God so loved the world that whoever believes him should not get lost.
Upendo aliokuwa nao Mungu
The love of God
kwa watu wa ulimwengu ulimsukuma kuamua kumtoa mwanae hata kama hao watu walikuwa hawampendi.
to men of the world drove him to decide to give out his only begotten son, even if these people did not trust him.
Na ndio maana kuna watu hapa mnachotafuta ni Mungu kuwapenda tu.
Some of you, what you're looking for is only for God to love you.
Bakai. When God loves you,
Mungu anapokupenda,
there are things you'll never fight to have it.
kuna vitu hautapambana navyo, kuwa navyo.
I'm not talking about general love now. I'm talking about a specific love.
Sizungumze katika upendo wa jumla.
Watu wote Mungu anawapenda, hata wenye dhambi anawapenda, anachochukia ni dhambi tu.
Nazungumza,
Kuna dimension nyingine kama ya Daudi, he become a person after God's heart. That's another dimension.
there is a dimension of love, like David, he was the man after God's heart. Ni kiwango tofauti.
Anawapenda wanadamu wote jinsi walivyo, anachochukia ni dhambi iliyo ndani yao.
God loves all men as they are. What he hates is sin.
Lakini kuna mahali mwanadamu anatafuta nafasi kwenye moyo wa Mungu.
But there is a point a man looks for a position in the heart of God.
Katika kiwango hicho anapata a unique love from God.
And this love, anapokea upendo wa pekee kutoka kwa Mungu.
Kwa nini Biblia inatuonyesha
Why the Bible is showing us,
katikati ya wafalme wote wa Israeli, Biblia inamtaja Daudi kama rafiki wa moyo wa Mungu?
amidst all the kings of Israel,
Kuna watu wengine hapa, hivyo vitu unavyotaka Mungu akujibu, inabidi utafute namna ya kumpendeza, akutake, akupende.
some of you, the things you are asking for, you find a way to make God love you. It's like David.
Vitu gani Daudi alivyokuwa navyo akauwini moyo wa Mungu?
What kind of things David had to win the heart of God?
Katika kiwango ambacho Mungu akimwangalia Daudi anamuona bora kuliko Yehoshafat.
To the extent that when God looks at David, he becomes better than Jehoshaphat.
Akimwangalia Daudi anamuona bora kuliko Yosia.
When he looks at that, David is better than another king.
The love of God.
Upendo. Upendo wa Mungu.
Anasema Mungu aliupenda ulimwengu ukamsukuma kuamua kumleta Yesu Kristo.
So God loved the world, and that love pushed him to release Jesus Christ.
Do you know?
Unajua?
Namna ile ile aliyompenda Yesu akatoa mwanae wa pekee, namna hiyo hiyo anaweza akakupenda wewe akalikuza na kukuinua katika mataifa na mataifa.
In the same way, God can love you and increase you among the nations.
Wajua Mungu anapokaa mbinguni anataka kufanya maamuzi, cha kwanza anachokiangalia, anaangalia neema yake.
When God is in heaven, want to make a decision, he looks at one, his mercy.
Cha pili anaangalia rehema zake.
Second, he looks at his grace.
Cha tatu anaangalia upendo wake.
And the third, he looks at his love.
Sasa cha nne ndo zinaitwa kanuni alizojiwekea.
So the fourth,
Na hapa
these are called the principles God established. And here,
hizi zingine unaweza kuomba.
Ni za kuomba.
The other one, you just pray, you ask.
Rehema, neema na upendo, you can pray.
You ask the grace, but the principle is to step on it.
But kanuni ni kukanyaga tu. Hebu nyewe watumishi wa Mungu msimame. Kazi yenu ninyi ni kuangalia kila anapokanyaga huyu jamaa.
Your work is to see wherever it steps.
Ni carpet kweli na unaweza usione, lakini kila anapokanyaga huyu hakikisha wewe unakanyaga, na kila anapokanyaga huyu hakikisha unakanyaga, kila anapokanyaga huyu na huyu anakanyaga.
Wherever it steps, make sure you step.
So nikuonyeshe kitu tunachoitwa kanuni za ufalme wa Mungu.
Wherever it steps, I won't show you the principles of the kingdom of God.
Mtu, kwa mfano, mtu anayejua kuzifuata kanuni za Mungu ni mtu ambaye amerahisisha maisha yake.
Whoever knows,
Hawezi kumwambia tu Mungu amua juu ya hichi kitu, kwa sababu automatically kufit in kwenye kanuni za Mungu kumeamua Mungu afanye. Wangapi wamewahi kucheza zile game zile za kujaza maboksi alafu yanapotea? Ukijaza namna hizi zinapotea, ukijaza namna hizi zinapotea, mpaka saa zingine ukijaza zinapotea zote, unaambiwa win. The more you obey the principle of God, the more God decide for your future.
unavyotii kanuni za Mungu ndivyo Mungu anaamua kwa ajili ya hatima yako.
Angalia hao watumishi vizuri.
Sasa, see these ministers.
Unaona? Unaona watu wanapopata shida hapo, mwingine anavuta miguu namna hii. Amen. Unaona watu wanavyoteseka hapo. That's how people suffering in following God's principle.
Ndivyo watu wanapata shida kufuata kanuni za Mungu.
Kuna saa zingine anasema hivi, nimekanyaga penyewe au sio penyewe?
There are times if I stepped on the right footprint.
Hii ni kanuni ya Mungu au sio ya Mungu? In fact, kwa nini nimeonyesha mfano?
Why do I show this illustration?
Ni kukuonyesha ya kwamba Mungu vitu vingi hapa duniani ameshavifanyia maamuzi
To show you that God has made decisions upon many things on the world.
kikanuni. Wewe hujui leo ukitaka kuwa tajiri ufanyeje?
Don't you know if you want to become rich, what to do?
Kama una kitu unafanya, no miracle, jiandae kufa maskini.
If you are doing nothing, hakuna miujiza.
Uza hata karanga, uza chochote. Usikae kwenye maombi baba mpaka asubuhi mpaka jioni. You don't have anything you are doing. And say, yo, I know, yo, I believe God, I believe God. Utakufa kifo cha ajabu. I'm here to discourage you. Yeye mwenyewe anasema nitabariki kazi ya mikono yenu.
God says, will bless the works of your hands.
I say, kuna watu hawataki kufanya kazi wanaomba. Wako kwenye maombi, wako serious, wamekonda, wako serious.
Some people don't like to work.
I'm here to discourage you. Indeed, God will never answer that prayer.
Mungu hatojibu maombi ya mtindo huo.
Atakachokusaidia ndo amekujibu kwa kunituma mimi leo. Ndo amekujibu.
What will help you is answer is me.
Yani
He sent me to answer you back.
baada ya maombi hayo, Mungu anakufungua ufahamu, anakupa njia, anaanza kukuongoza, ingawa ni kidogo kidogo, lakini atakuacha ukaharibiwa.
Amen.
Naomba hapo ulipokaa, shh, listen, naomba mtulie kanaye muulize hivi unafanya nini huko ulipotoka. Mwambie usijingate, nieleze, tell me what are you doing? Bidii katika kazi. Tafuta kitu unafanya na ukifanye kwa moyo, kwa bidii, kifuatilie. I'm telling you, ili uwe tajiri kwenye ufalme huu wa Mungu na mtu yote asikudanganye. Namba moja, lazima uwe na kitu unafanya. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Find what to do. That's number one. Number two, lazima uwe na nguvu, spiritual power, ambayo ni maombi sasa, maombi. Number three, lazima uwe mtoaji kuliko kiumbe chochote. The more you receive, the more you give. The more you receive, the more you give. Nimesema kanuni, si ndio?
There's a principle.
Sasa moja ya kanuni inayomsukuma Mungu kuamua ni kanuni ya nini?
One of the principles that forced God to decide is the principle of prayers.
Ya maombi. Ziko nyingi, but prayer is among of the principle that force God to decide.
Maombi ni moja ya kanuni inayomlazimisha Mungu aamue.
Hivi unajua makosa ya watoto wa Eli?
You know,
Kwanza Eli alikuwa ni nani? Alikuwa ni kuhani, si ndio?
was a priest. Amen.
Na watoto wake Eli wakawa ndio waizi wa sadaka madhabahuni,
And the sons were thieves of the offerings.
na wakawa wanachagua hadi mabinti wa kulala nao ndani ya makanisa. So uovu wa hao watoto ulikuwa mbaya sana mbele za Mungu na mbele za watu, si ndio?
They even, so wickedness of these children were so bad.
Hivi unajua maovu ya watoto wa Samueli yalikuwa ni sawa na maovu ya watoto wa Eli?
Do you know the wickedness of the sons of Samuel were like those of Eli?
Lakini angalia, kwa Eli watoto wake wanauawa na wanakufa,
But to Eli, his sons were killed.
lakini kwa Samueli watoto wake wanabaki salama. What's the mystery behind?
To Samuel, the sons.
Let me give you a secret. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche neno, anamwambia Eli kila neno.
So Samuel told Eli everything.
Alafu angalia maneno ya Eli. Naye Eli akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. He denied to pray.
And Eli said, it is the Lord, let him do what seems good to him.
Yaani unaambiwa watoto wako watakufa. Yaani Mungu ameamua familia yako itakufa.
God decided your family is going to die.
Mungu ameamua hatawafuta, hamtatokea.
God decided to wipe you out.
Na kwa rehema zake anamtuma nabii wake akuletee taarifa. Angalia jibu la kuhani.
And by his mercy is sending a prophet to give you the answer. And also say,
Anasemaje? Hebu soma kwa sauti, 1 2 3. Eli anapewa taarifa, uovu wa watoto wako umefika mbele za Mungu,
Eli is given information. The wickedness of your sons has gone before the feet of throne.
na Mungu ameamua utakufa wewe na kizazi chako.
And God have decided to wipe you out.
Anasema Mungu afanye alivyoamua.
And he says, it is the Lord.
I can shock you today.
Let him do what he wants.
That means prayer can even change what God decided for your future.
Naweza hivyo maombi yanaweza kubadilisha hata kile ambacho Mungu amepanga kwa ajili ya hatima yako.
Hapa Mungu alikuwa amekusudia kuua watoto wote, lakini uwe na uhakika huyu jamaa angeamua kushuka na kumtafuta Mungu, Mungu angejifunua na angegairi ubaya aliyokuwa amekusudia.
God planned to kill all the sons. But not sure. If Eli sought the face of God, God could have changed that course.
Okay. Kuna watu wanasema haiwezekani. Kamuulize Ibrahimu namna ambavyo Ibrahimu alikuwa na bageni na Mungu kwa habari ya Sodoma na Gomora. He was interceding concerning Sodom and Gomorrah.
Angalia,
Alikuwa anaamini kabisa ya kwamba he can change God's mind. Na ndio maana kila unapoomba lazima ugundue ya kwamba unaweza kubadilisha kile Mungu alichokuwa anawaza juu hata ya maisha yako.
anytime you pray, remember that you can change what God has decided about your lives.
Eli anaambiwa naua nyumba yako yote.
Eli is told, I'm killing your household.
Angalia jibu analolisema.
See what he says.
Eti ndiye Bwana na afanye alionalo kuwa jema.
He is the Lord. Let him do what is good to him.
Sasa angalia, ngoja nikuonyeshe kwa bwana mmoja anaitwa Samueli. Amezeeka, watoto wake wamefanya mabaya katika Israeli.
Samuel is old.
Alafu nikuonyeshe
His children have acted wickedly.
Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
And
Hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Kumbuka Samueli ana nafasi tatu katika Biblia.
remember, Samuel has three titles in the Bible.
Namba 1 ni mwamuzi, ni nabii na kuhani.
Number one is a judge, is a prophet, and also a priest.
Three major positions of Samuel: as a prophet, as a judge and as a priest.
Samuel ana nafasi tatu, kama nabii, kama mwamuzi, na kama kuhani.
Ana nafasi tatu.
He has three positions.
Sasa amezeeka,
So he's now old.
na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa nani? Na jina la pili aliitwa nani? Walikuwa waamuzi katika, ila wanaye hawakwenda katika njia zake. Do you see? Bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Angalia, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli waliposema tumpe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Bwana. Tofauti kabisa na Eli.
It's different from Eli.
It's how prayer can force God to decide.
Ndivyo maombi yanaweza kumlazimisha Mungu aamue.
Usipoomba, kama ulikusudiwa kufa mwaka huu, alazwe pema peponi kamanda.
If you don't pray and they plan for you to die this year, you die.
Watu wengi wamejikuta ni wahanga wa mauti ambao zilikuwa zinaweza kuahirishwa.
Many people have found themselves victims of death that could be postponed.
Wamejikuta ni wahanga wa shida ambazo zilikuwa zinatakiwa ziahirishwe.
People are victims of problems that could be postponed.
Angalia andiko linasema, namaliza mimi.
See what the Bible is saying.
Mimi kweli namaliza, lakini nikupe siri, nakupa prayer point moja. Mungu kwa maombi naomba amua juu ya maisha yangu.
Only one prayer point.
Moja ya kitu unatakiwa usikie kwa ibada hii, God has ability to decide for your life.
Mungu anaweza kuamua kwa ajili ya maisha yako.
Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli
But this word did not please Samuel.
waliposema tupe mfalme tuamue.
When they said, give us a king to judge us.
Naye Samueli akamuomba Bwana.
And Samuel prayed to the Lord.
Angalia mstari unaofuata. Bwana akamwambia Samueli, isikie sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali walinikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kumbe kuna watu unaona ni wala rushwa
So see, some people are taking bribe.
na wako mahali kwenye nafasi fulani.
They are in a position.
Aliyewaweka hapo ni Mungu mwenyewe.
Who placed there is God himself.
Mungu anasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Hivyo hao wazee wanakosa gani kwenda kwa Samueli?
God says,
Kuna kosa walilonalo?
Watoto wako wameacha njia ulizokuwa unaziendea wewe, ni wala rushwa, ni watu wa hukumu zisizo za haki, na mimi sitaki tena. Tunahitaji na sisi mfalme, tuchagulie mfalme wa haki. Mungu anawaambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kuwa makini sana kitu kinachoitwa uongozi, sio kitu cha kukichezea. Don't play with the leadership. No, no. Watu wengi mna spirit of we call it a rebellious spirit and you don't know. Ukiingia mahali lazima utafute makosa ya wanaokuongoza. Ukiingia mahali lazima uchekulie, uchokonoe, chokonoe, uangalie angalie na kuambia be careful. Hapa Bwana anamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kosa la Eli
The mistake of Eli
na kosa la Samueli yanafanana kiuzao.
and the mistake of Samuel, they are similar in terms of generation.
Lakini mmoja watoto wanauawa vitani na yeye anavunjika shingo anakufa.
One of the sons is killed in the battlefield and he breaks the neck and he dies.
Mwingine anamlilia Mungu.
The other one
Mungu anamwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
prayed to God. God said, they have not rejected you, but have rejected me.
Siri ni nini?
What is the secret?
Ni uwezo wa maombi
Is the power of prayers in allowing God to decide.
katika kumruhusu Mungu kuamua. Mungu alimwambia Hezekia, unakufa, nimeshaamua unakufa.
God told Ezekiel, you are dying. I've decided you are going to die.
Nilifundisha juu ya maombi ya kukata rufaa.
I taught about the prayer of appeal.
Kuna watu wengine mko hapa, kwa kweli Mungu alichoamua sasa hivi ni ufe maskini, ndo anajua kwa umaskini utampenda mpaka ufe.
Some of you, God decided that you should die poor because in your poverty you love God.
Lakini kwenye utajiri anajua kabisa utamuacha kesho na utakuwa unatukana watu.
But he knows when you become rich, you leave him. You'll be insulting people.
Kwa hiyo mbingu imeahirisha ikasema huyu jamaa inabidi aishi hivi hivi, apambane kupata nauli. Kwa imani anatafuta nauli hata ya kuja kanisani, na ndo naona ananipenda, naomba aendelee kuwa hivyo hivyo,
So heaven has allowed only for you to get the bus fare to come here.
akose hela ya chakula aendelee kuomba. Kama hichi ndo kinamfanya anitafute mimi, Mungu ameshaamua huko mbinguni akasema awe hivyo hivyo.
If this is causing him to seek me, God has decided in heaven, let that person remain the way they are.
Now unafikiri utafanyeje? The only option is only prayer
Mbadala pekee ni maombi.
that can change, convey what the Lord is intending over your life.
Maombi yanaweza kubadilisha kile ambacho Mungu ameamua juu ya maisha yako.
Yeyote unayemuona juu,
Whoever you see at top,
ikiwa amefikishwa pale kwa neema za Mungu, it's only God decide.
if he is brought there by the mercy of God, by the grace of God, mpaka pale Mungu atakapoamua.
Kanisa, is a big Sunday of prayer.
Kanisa ni siku kuu ya maombi.
Naomba usimame dakika moja, halafu fikiria
And imagine,
unataka Mungu aamue nini?
think in yourself, what do you want God to decide?
Au umeshaamua kama Eli, unasema Bwana ni Bwana na aamue anachotaka.
Or have you decided like Eli, it is God, let him decide what he wants to.
Unasema yeye ni Mungu na aamue anachotaka.
He is God, let him decide what is good to him.
Oh, simama mwenyewe Bwana. Umebakiza dakika 5
We are left with 5 minutes
ya kumwambia Mungu amua.
to tell God, decide.
Amua.
Decide.
Mwamuzi wa kweli.
You are the true decider.
Mwamuzi wa kweli.
The genuine decider.
Mwamuzi wa kweli.
The true judge.
Mwamuzi wa kweli.
The true judge
Wewe unaweza kuamua.
who can decide.
Amua juu ya kesi mahakamani.
Decide about my case in the court.
Amua juu ya familia inayoteswa.
Decide with the family that is tortured.
Amua juu ya kizazi chetu.
About our generation.
Amua juu ya kanisa.
Decide about the church.
Amua juu ya kiwango changu cha kiroho.
Decide about my spiritual level.
Oh Lord!
Oh Lord,
Ni siku kubwa ya maombi hii
this is a great day of prayers
kwa ajili ya watu wanaojua maana Mungu amewaleta.
because of people who know who God has called them.
Oh, Mungu wa haki, hakimu wa kweli, ndiwe Bwana wangu Yesu.
Toka mwezi wa pili mwaka huu nilikuwa naumwa na tumbo, yaani tumbo linanisumbua, ni kuna wakati linavimba, ni kama naonekana kama ni mjamzito. Nilikuwa ni tumbo linajaa kwamba kiasi kwamba siwezi kulala, Na tumbo, yaani tumbo linajaa naonekana kama ni mtu ambaye labda ni mjamzito.
Ndio.
Kwa hiyo tumbo lilikuwa linanisumbua, nikapelekwa hospitali, nikaambiwa mwanenu ana tatizo la kizazi, upande wake wa kushoto kuna uvimbe, kwa hiyo anatakiwa afanyie operation kabla huo uvimbe haujakomaa ukamletea matatizo mengine.
Aha. Sawa.
Namshukuru Mungu kupitia neno la unabii limetimia. Jumapili iliyopita baba alinifungua akanitamkia kwamba sitokuwa na uvimbe kwenye kizazi na wala sitofanyia operation. Baba aliniambia kwamba anaona operation nyingi sana zikiwa zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo akaniombea, akaniambia kwamba hutokuwa na uvimbe tena kwenye kizazi wala hutofanyia operation, na Jumatatu niende nikapime. Jumatatu nikaongozana na Pastor Flora nikaenda kupima, namshukuru Mungu sikukutwa na chochote, uvimbe ulipotea. Yaani ni ngumu sana familia yangu kuamini. Wananiambia tu kwamba ushatekwa akili, makanisa yamekuwa mengi, maongo maongo. Yaani ni ngumu sana familia yangu kuamini. Lakini mimi nikumbuka tu niliwajibu, nyie ndio mmetekwa akili zenu na shetani na kufunga fahamu zenu.
Pe Yesu utukufu katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa.